Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Mimi ni Tedelo Kalubula mtu ni batu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Usisahau kujisubscribe kwenye channel yetu, kulike video zetu, comment video zetu. Nafikiri hiyo itakuwa inakupatia nguvu zaidi. Shukrani sana kwa subscribe ambazo pia zinaendelea kabisa 361. Hiyo sio kabisa jambo la kulaumu, ni jambo la kupatia nguvu zaidi. Asante sana mbea mwenzangu. Kama unavyoniona hapa niko zangu kabisa na haya ni maeneo yanaitwa MKM ambapo ni hotel pia, nikukumbushe hilo Kamko hapa maeneo hili. Lakini katika pitapita zangu nimemuona manaja ama president wa Wajanja Classic ambaye ni Kawaya Bushiri ambaye niko naye hapa. Si unapenda kujua umbea? Basi njoo niweze kudokeza umbea kama unavyojua. Kawaya Bushiri, kabla hata sijakupa salamu, kwanza ningependa tugongee hii bwana, itakuwa vizuri zaidi. Asante sana. Hii ni soda inaitwa Sprite ambayo niko nayo hapa. Bwana Kawaya Bushiri, vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anahusika na afya yetu.
Wengi wanasema kwamba Kawaya Bushiri hatumjuaji bana, tumuonaji bana, leo ndo wanakuona katika Umbea Kwetu TV. Nafikiri wambea wanakuona.
Takuwa nawashukuru sana kama wanijuagi na hawajawahi kuniona. Hii ni fursa nzuri ambao wenyewe wanazoea kunisikia wanawahi kuniona. Mimi ndio Kawaya Bushiri. Wengi wanawahi kuniita kwa jina la mzee wa kofia.
Mzee wa kofia. Nisikuzungumshe sana mzee mbea mwenzangu. Ni Kawaya Bushiri, yeye ni president ama nimuite mkuu wa Wajanja Classic ambaye anaiongoza Wajanja Classic akiwa pamoja na Jackie Poka, wakiwemo pia na ambaye anahusika na mambo ya uandishi, si mwingine mwite Lenx ambaye yuko mle, Serge Lenx. Kawaya Jacques Kipoka, tumekutana na wewe ghafla, maana nilikuwa napita tu hapa nikasema siwezi nikakuacha bana, nikamwambia kamera upo wapi? Njoo bana, Delikis huwezi kunishika hapa, niweze kufanya mawili matatu na Kawaya Bushiri. Kawaya Bushiri, mbona kimya sana kwenye game la muziki?
Naam. Tasema ukimya unatokea na nini? Unasema mbona kimya?
Yeah.
Kwa nini unasema mbona kimya?
Kwa sababu hatumsikii Kawaya Bushiri kama tulivyokuwa tunamsikia hapo awali. Yaani nikisema Kawaya Bushiri nazungumzia Wajanja Classic.
Kawaya Bushiri yupo. Kawaya Bushiri so mpiga mziki mwenyewe unapaswa kumsikia. Kawaya Bushiri ni president wa Wajanja Classic Music and Cinema. Kawaya Bushiri sio mwenyewe anahusika na media. Kwa hiyo swali kama na hilo liko na wahusika, lakini Kawaya Bushiri yupo kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kawaya Bushiri anaendelea kupumua na yupo, ni mzima wa afya kama jinsi unavyomuona.
Yeah, mtakuwa mtusamehe sana maana tumekutana ghafla. Huenda mnaweza kusikia kelele nyingi sana. Kumbuka hapa tupo hoteli KM ambapo tumekutana tu pia tukaamua kufanya mawili matatu hapo. Unajua mimi ni mbea, siwezi kutembea bila pepa. Nikawa naandika tayari haraka haraka niweze kumuuliza President Kawaya Bushiri. Kawaya Bushiri, unaposema kwamba Wajanja Classic and Cinema, tumesikia neno hilo long time, kirefu sana, cinema cinema, lakini hatujaona sinema yoyote ya Wajanja Classic. Inakuwa vipi? Tunasikia Wajanja Classic and Cinema, lakini hatuoni sinema.
Sinema ipo. Tunajua sinema ina harakati zake. Sinema sio kama muziki wa msanii anatoka tu leo tuangia studio, hapana. Sinema inapangwa. Sinema yupo, ipo samani. Tunajipanga. Wafanya sinema wapo na weko vizuri, wanajipanga. Kwa hiyo watu wasubirie tu, sinema ipo na mtapokea vitu kuhusu sinema. So tusiende haraka, hapana. So unajua inaitwa Wajanja Classic Music and Cinema. Kwa hiyo kama tulitia and cinema, kwa hiyo kikundi kia sinema kipo. Watu wakae mkao wa kula, sinema ipo, wataipata na wataendelea. Kwa ile swali yetu tunasema kuikonsome, watakonsome sinema ya Wajanja.
Poa sana. Kawaya Bushiri tunakusikia kabisa, and cinema itakuwepo na tunasubiria. Lakini pia inakuwa na waambia wanakuwa wanatamani kuona, maana tumeshasikia sana and cinema and cinema. Tukiachana na hilo, vipi timu ya Wajanja Classic inaendelea vipi kwa sasa?
Wajanja Classic ipo Na ina afya ya 80% sababu management yote ipo. Kama tunasema 80% c'est-à-dire tuko mu etat ya sante ya mzuri, hatuna chini ya 80%. Wewe unasema kimya ni wewe unauliza, lakini sisi katika harakati zetu tunajua Wajanja iko nzuri, ina afya nzuri, 80% hata mtoto kwenye masomo anafaulu. Kwa hiyo Wajanja iko safi, haina na shida yoyote.
Asante sana kabisa. Unasema kwamba haipo, ipo sawa. Lakini hivi nikikuuliza swali utanijibu kwa hili?
Ndiyo, niko tayari kunijibu.
Mna wasanii wangapi sasa hivi katika Wajanja Classic?
Katika ukweli, kwenye swala lenu, Wajanja Classic kwa sasa ina msanii huyu mmoja ambaye ni Philoman. Sitakuwa mchimvi, nazungumza ukweli. Wajanja kwa sasa ina msanii mmoja, na ule msanii mmoja ndio anaongoza Wajanja Classic Music, ndio anaongoza sababu kuna vipengele vya sinema. Kwa hiyo Wajanja na wasanii wengi. Tukiongelea sanaa, sinema ni sanii, pendre ni sanii, ila katika music tuna msanii mmoja ambaye ni Philoman.
Hapo nimeona kama vile umesahau Double K, Double K. Inakuwaje?
Sijasahau sababu ukisema kusahau mimi nimtaja Philoman, nilijua kama Double K, Double K, Creatura Maraviosa yupo, ila wanakuja kuniambia kama mimi nimemsahau. Hapana, sijamsahau. Nasema kama Wajanja na msanii huyu mmoja Double K kwa sasa sio msanii wa Wajanja, hapana. Mtoto hata kwenye Biblia walisema kama mwana mpotevu apotei mara mbili, alipoteaga mara hii mara moja. Kwa hiyo ukipotea mara ya pili pale kuna utofauti. Double K sio msanii wa Wajanja kwa sasa. Sijui Wafaransa wanasema l'avenir est sombre, dans l'avenir hatuyui, mais kwa sasa vitu tunazungumza Double K sio msanii wa Wajanja.
Poa sana, sio msanii wa Wajanja Classic kama unavyosema President Kawaya Bushiri.
Ndio.
Kivipi? Kwa sababu tulimwona mara alitoka akarudi. Alirudi, alipokelewa na Wajanja Classic. Unaposema kwamba hayupo na huku tumejua, maana leo ndo tunatuambia official kwamba ametoka. Unaweza kutuambia kisa zaidi cha nyinyi Wajanja Classic kutokuelewana mara nyingi na msanii huyo Double K?
Asante ndugu mtangazaji, mimi sikuwepo, mimi nilikuwa Kinshasa. Nadhani kwenye reseaux sociaux watu walisema sana, na wewe uko mmoja ambao watu ambao walikuwa wananipigia simu, wako wananiuliza uko wapi, kwa nini kuko hivi. Sikuwepo, nilikuwa mwenye kutoka, niko Kinshasa. Nilikuwa kuma ile wanasema affaire privée, haikuwa ya muziki, haikuwa nini, ilikuwa ni yangu privée. Wakati nilikuwa kule Kinshasa nilifanya mwezi mmoja, nilipata ma coup de fil ya kutoka huku na kule. Huko ananiambia Double K anatoka Wajanja, wa Double K anafanya hivi, Double K hivi na hivi. Mimi nilikuwa sijatia kile kitu moyoni mwangu, ila wewe uliniambia kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, nikasema siwezi kukuamini mpaka nifanye ile Wafaransa wanasema descente sur terrain. Wakati nilifika hapa nilionana na mheshimiwa Jacques Kipoka, na mvulia kofia Monsieur Jacques Kipoka ndio mwenye kuwa charge na wasanii. Nilikuwa namuita na mjuza. Sasa nilimjuza akawa ananipatia na info yenyewe ilikuwa inapitikana hapa kwetu Tanganyika mai ya rangi. Akawa ananionyesha kama kuko hivi, kuko hivi, kuko bingine wenyewe wanasemaka ni vya kukuizini, haviwezi vikatoka, na vingine vyenyewe tunaweza kubipublier. Mais vile vya kukuizine gisi bilikala, nikaona kama Double K anatoka Wajanja, ba anatangaza rasmi kosa ina yake. Harmonize alitoka Wasafi, leo Rayvanny anatoka Wasafi na wengine watatoka Wasafi. Double K anasema aende afanye carrière solo yake. Kuko tatizo sisi tumbana, hatuwezi umbana. Maisha ni ya Mungu.
Anaenda, tulimruhusu aende. Kwa hiyo Wajanja ni tuseme, Werrason anasema ni formateur, anaforme batu banaenda kuexploiter expertise yabo kwenye banaenda. Njo kama na sisi Double K ni mfanya muziki, anaenda anafanya vyake na aendelee kimuziki, hatuna naye doa yoyote ile. Kwa hiyo Wajanja iko safi, haina na shida. Na Double K kwenye alienda kama gisi unatoka kumtaja hapa, sisi hatuna naye shida, afanye carrière yake solo gisi aliitangaza, haina na shida yoyote.
Unaposema kwamba hamna shida yoyote na Double K ama Double K, unasema kwamba mko na usalama kwa sasa. Nikiuliza tu, je, mnaendelea kabisa kuwa na usalama? Na tumeona hapa ameandaa show iliyokuwa hapa nyuma nyuma hapa, aliweza kumweka Philoman kwenye kikaratasi chake kwamba hana alikwa pia, lakini Philoman hatujamuona kwenye show. Usalama upi hapa ambao mko nao?
Ndiyo ndugu mtangazaji, administrativement parlant, wakati Double K alitangaza show yake Mubenda hapa Kermesse Amani, mimi nilikuwa ma préparatif yangu ya kutoka Kinshasa. Akuwahi contacter management ya Wajanja, waliongea na msanii ambaye ni Philoman. Philoman akuwahi kucontacter management yake kama atakuwa na show tel jour. Haya, akakuya sa vile kutustukiza na sisi hatukupashwa mapema, tukawa tuna block, tukasema hapana, Double K sisi hatuna naye maneno, kwa nini hakutupasha? Ila Double K alisema sisi yeye hawezi kutupasha sisi, alipashwa kupita kwa msanii. Oui, c'est tout à fait normal, anapita kwa msanii. Me msanii kulikuwa kale kalantere kiloko kumwona mheshimiwa Jacques Ipoka amwambie kama niko na besoin na msanii, ifike mu jour J, hata wewe mtangazaji, ifike jour J kesho show huyo useme kama mimi nataka kumbeba msanii, sisi tukawa tunakataa, tukasema ile haitawezekana. Kwa hiyo kilisababisha Philoman asikue ku concert ya Double K mule ni ma incompréhension yenye inaingia, akukuwa bifu yoyote. Double K alishindwa kwa kucommuniquer kwa sisi, sababu tuko ba partenaire kama management yake yenye ilipita, alipaswa kutuambia hakuna limit. Double K alipaswa kumwandikia Jacques Ipoka nyuma kwa charge na wasanii. Jacques Ipoka, mimi niko na besoin ya Double K. Okay, plutôt Jacques Ipoka, mimi niko lazima ya Philoman.
Philoman,
Okay, kwa lazima Philoman. Okay, mshaongea naye msanii aliitika, aisha fanya répétition. Okay, mubebe. Kesho concert. Philoman yeye tuambie kama kesho huko concert. Ça n'a pas de sens. Muyo maangle. Si tukamblock tukaona kama msanii wetu hayakuwa prêt aende kule apresente nani bafane bake kama nataka kuimba. Tukaona inakuwa sa vile mcadre ya kumshusha kiwango. Anaweza kujikuta pale anaimba mwimbo mmoja ama mbili. Na alikuwa anapenda amwimbe Papa Wemba, amwimbe Franco, amwimbe Madilu. Unaona sasa? Sasa inafikia vile sisi tukaona eri tu block msanii wetu hajakuwa na ma répétition yoyote ile, tukablock. Ndio kile kilisababisha Philoman asiparticipe kule concert.
Nafikiri kwamba nyinyi mpo uhusiano mwingi na Double K, lakini kuna kama vile kuna usikilizano nikiwasikia. Wajanja Classic nikiangalia kwenye simu yangu hapa sasa hivi haipo na account YouTube. Ila kweli
Unasema hakuna uhusiano wowote, mimi nitakuwa nashangaa.
nimesema uhusiano upo, ila nazungumzia sasa hivi account YouTube Wajanja Classic.
Uhusiano upo.
Nikicheck kwenye simu yangu nikiandika Wajanja Classic haipo
Umecheki leo hivi, kesho umeshacheki?
bado.
Hapana. Unaona? Kwa hiyo Wajanja iko na account yake YouTube. Cheki kesho uone kama uwezi uikuta, utaikuta. Na ndio maana nilikwambia tangu awali kama Wajanja iko mu 80% sababu tumesha jiamini na tuko benye kujipanga. Ukienda mu réseaux sociaux plutôt à partir ya kesho Utakuta kila kitu kiko wastani, bila shida, bila tatizo yoyote.
Tumeona Wajanja Classic ikiwa na subscribe 400 ama 400 et quelque chose.
Ndio
Lakini kwa sasa tukiangalia Wajanja Classic haipo. Inakuwaje hapa? Tukiangalia Double K alikuwa yupo kwenye lebo ya Wajanja Classic na subscribe nyingi sana. Lakini tumeona iliyokuwa Wajanja Classic ndio imebadilika Double K, Double K sijui nini. Hii inakuwaje? Maana mnatuchanganya, mashabiki wanachanganyikiwa hapa, hawajui nini muziki sasa hivi wa Philomana ambao unadai kwamba yuko Wajanja Classic. Aeleweki, tumuulize kwenye account ya nani.
najua kama swali aliingiliana na swali yenzake, lakini mimi taprofite mwile occasion swali ingiliane na swali yenzake. Hivi baba alikuwa kama eko na business yake, mtoto naye na business yake, wanaingiliana kumoja. Mtoto anasema mimi natoka, afu anatoka na business ya baba. Hivi baba atamwambia mtoto wake kama mtoto aliyemzaa, unirudishie business yangu na mimi hatujuani? Ile itakuwa impossible. Nyewe Waingereza mnasema, nadhani unazungumza Kiingereza, itakuwa impossibility kwa Wafaransa, ni kitu kenye kiwezekani kwa Waswahili. Kwa hiyo sisi kama vile wazazi, Double K bien sûr account ilikuwa mjina Wajanja, ila Double K alitoka, nadhani watu wote wanajua, sitaingia mprofondeur. Sasa inaenda unakuta inakuwa kama 400 ya ma views. Sisi kama wazazi tunakamata moyo wa subira. Mzazi kama mzazi, hata mtoto akuchomee nyumba, hautakamata ule mtoto mtupe ndani ya nyumba. No, no, mtoto anabakia kama vile mtoto, ni maprodui yetu. Mimi naona kama Double K ayapotea mwajanja. No, no, c'est faux et archi faux. Double K ni mtoto wa wajanja. Hivi tuko nazungumza kesho au kesho yake, malgré anasema anaenda kufanya carrière solo, akosi kuongea na mheshimiwa Jacques Kipoka, akosi kuongea na Kawaya Bushiri mi en personne, akosi kuongea na secrétaire Serge Lenx. Batu bote tuko make mcollaboration mwa mzuri. Kwa hiyo haina na shida yoyote, sisi tunaanza a zero. Sisi ni wazazi, kwa nini tumpige mawe mtoto wetu? Tutamuua, na sisi tulipata uchungu wa kuzaa.
Tukiachana na hilo ambayo inahusu Double K, sasa hivi Wajanja Classic haijakuwa na account YouTube, ila unatupatia kwamba kesho tuweze kutazama account hiyo. Nikiachana swala hilo, tuongelee swali jingine ambalo linahusu muungano wa management ya muziki hapa nyumbani. Tulivyoona picha hiyo ya muungano ambayo siku hiyo kulikuwa mkutano wa muungano wa management ya Culture Time, nikisema kwa jina hivyo. Hatujaona sura ya management ya Wajanja Classic. Hapo na nini zaidi unaweza kutuambia kuhusu muungano? Lakini tumesikia licha ya kutokuwa kwenye picha hiyo, Jacques Poa alikuwa ana represent Wajanja Classic. Kipi unaweza kuwa cha kutuambia?
Ndugu mtangazaji, unajua mumaisha usifanyishe nitoshe siri ya wajanja, ila kupitia swali lako itanibidi nitoe. Sababu ni hii, watu wote wanajua kuna kwa pale principe ya maisha inasema itika wito katala neno. Nadhani kwenye marezo sosio watu waliposti mapicha mliona. Bien sûr kukuwa Jacques Poka kukuwako, mimi sikukuwa, hata mambre wowote wa wajanja kukua. Tulipata kweli wito ulikuwa ni wa bandugu yetu ba visionnaire team, balituita twende tuongee yenye unazungumzia culture tani. Sisi tulienda mpolitike ya itika wito katala neno, ila neno tujaikataa, tuko tunachuza mwakili yetu ya kijinga, tunachuja sababu sisi ni wajinga, tujakamilika. Mimi natangaza hapa kama sisi ni wajinga, tujakamilika mambo ya muziki. Peut-être bengine beko na mavision yabo de loin beba natuzidi, lakini tuchunguze tuko tunaenda wapi na muziki wetu wa Kalemie na tutaishia wapi. Leo tujiunge mkimoya, bien sûr. Est-ce que ukiangalia politiquement parlant, batu bote beko mkimoya mpolitike mu gouvernement yote hata ya dunia beko mkimoya? Akukuwaki, kuna kwa ba opposant na baba ndio majorité. Unaona? Kwa hiyo swali nyie kama watangazaji muendelee kufanya utafiti, lakini sisi tunakamata ile wanasema tunaji abstenir kwanza.
Hatuna ni ku Culture Tang, hakuna ni kwa bafulani. Sawa, tuko katikati, tunafanya ma étude de cas. Tunaétudier est-ce que IK, est-ce que nous pouvons aller à la Culture Tang ou bien tunaweza kubakia kama ba opposant. C'est là où Wajanja inajipositionner à présent.
Poa sana, ndipo mnajiweka kwa sasa. Culture Tank nyinyi bado mnaiangalizia, lakini wengi wanasema mnaishi kiunafiki, mnaisupport Culture Tank kiunafiki, mnakaa huku mnaweka watu kwamba hampo kwenye Culture Tank, lakini mupo kwenye Culture Tank.
Uliona wapi ambako kwenyewe Kawaya Bushiri ndo mimi president wa Wajanja Classic Music and Cinema, ukaniona kwenye Culture Tang ama ukaniona kuwale wenye kujiopose Culture Tang? Kwa hiyo mimi ama Wajanja inaikala katikati, haina Culture Tang, haina kubale benye kujiopose Culture Tang. Wajanja iko na vision yake, inaangalia où nous pouvons aller. Unaona kwenye Wajanja iko. Kwa hiyo unasababisha nitoe vyenye vilikuwa ndani, lakini kupitia channel yetu ya Usutwa kwetu ama umbea kwetu, tunaamua tujipositione. Leo ukiangalia maposti zote hakuna commentaire yoyote atakwambia Kawaya Bushiri alisema hivi na hivi juu ya Culture Tang ama alisema hivi na hivi juu ya bekukashifu Culture Tang, hautakutaka.
Poa sana, tumekusikia. Kwa hiyo Culture Tank sasa hivi ipo na inafanya kazi. Nyinyi ambao mlikuwepo kule au wewe uliweza kutuma declaration yako kule ya kuweza kuwakilisha Wajanja Classic, kipi ambacho kimeongeleka au ambacho wewe umekisikia cha muhimu zaidi kwenye Culture Tank ambacho unaweza kuwaambia Wambea wasikie kwa namna hii ambao wanakutizama kwa sasa? Kiukweli ukiwaambia bana Culture Tank ilikuwa inamaanisha hivi, ilikuwa inamaanisha hivi, kwa sisi ambao tulikuwa pale kuitika wito huu.
Kupitia delegation yangu yenye nilituma, nadhani wewe unajua. Delegation yangu mimi nilituma, nilimtuma Mheshimiwa Jacques Kipoka ambaye alienda kupresenter Wajanja sababu yeye mko charge na wasanii na media. Kwenye alienda mimi sikuona kibaya. Walizungumzia kusoutenir muziki wa nyumbani, si ndio yetu sisi wote tuwasaidie wasanii wa kina Clark Boy tunawajua, tunawajua tuwasoutenir, sawa.
Clan Boy,
Lakini sasa hiyo soutien yetu tunaipeleka mwangle gani? Unaona, ndio penye kuwa pale question mark hiyo Waingereza point d'interrogation, tunaipeleka muangle gani? Sawa. Nilisikia maelekezo yote ya Culture Tang. Kwanza kule kumnani kwa invitation iliandikiwa kwanza tumsoutenir nani Cleopatra msanii wetu, tuko msoutenir ndio leo Kinshasa alinikuta kule tunamsoutenir atuyakata. Sasa bon, tuingie si wote mkimoya. Sasa tutaingia si wote mkimoya je? Hakutakuwa opposition? Na kama hakuna, mimi nisikupinge we, maendeleo hakuna. Tajua kama kaka Dewilo Mumbea kwetu Kalemie anafanya vizuri ama vibaya. Ukifanya vibaya mimi na support, ukifanya vizuri mimi na support. Wote ajikorrigeje? Eri kukuwa opposition na ile opposition wakati inakuwa ndio unajua kujikosoa. Sijasema kama mimi niko kwa opposition. Hapana, naonesha tu changamoto. Wale wenye kwa kwenye opposition ya Culture Tang wazidi kujiopose pour que Culture Tang ijikosoe. Na sisi wote kupitia mziki wote wa nyumbani wa Kalemie hatuwezi kuwa mkimoja. Maana ile tupande tushuke, c'est faux et archi faux. Hatuwezi kukuwa mkimoja.
sisi ambao tungependa tujue nani alikuwa mwakilishi sana wa Culture Tank. Tungependa tujue kwa sababu wewe ulikuwa pale, uliwakilishwa Wajanja Classic. Tungependa tujue nani alikuwa mwanzilishi wa Culture Tank mpaka ifanyike. Na unaposema kwamba mpaka ifanyike Culture Tank, nimesikia umegusa swala la Cleopatra Marina kwamba ndo alikuwa chanzo zaidi. Lakini Kinshasa tulikuwa tunapeleka wasanii wawili, alikuwepo Cleopatra Marina na Tukeli. Ilikuwaje mliegamia sana upande wa Cleopatra Marina kati tumempeleka pia Tukeli?
Ndugu mtangazaji, kwanza swali lako linanipatia changamoto mwa fulani. Kwanza mimi nilikuwa nakaa najiuliza Kwa nini watu wa créer Culture Tang et pourtant Vodacom Best of the Best yakuwa? Hiyo ni ya kwanza. Narudia kwenye uliniuliza ya kwamba invitation yako ilikuwa je, nani mwenye aliituma na nini? À vrai dire, nikuwe wazi et sincere, nilipata invitation ya Visionnaire Team njo ilituma. Mais motif ya kwanza ilikuwa ni kumsoutenir Marina kama vile candidate wa Vodacom Best of the Best. Mais ukiangalia walikuwa wengi. Narudia kwenye ulisema kama Tukeli alienda na nini na nini, bon. Baby ilipita Kinshasa. Wewe na mimi hatujui. Ile siwezi kuingilia kama kuko ma agenda caché na nini. Kungambo ya wajanja ile haijui. Sawa ndugu mtangazaji. Lakini question langu na mimi kwa niko najiuliza, kwa nini Culture Tang haikukuwa bien avant mpaka Best of the Best Vodacom ikuye pale? Si yakuwa na jibu, ila tumsoutenir kwanza nani candidate wetu, sababu yetu ana représente Tanganyika. Tanganyika ni mimi, ni weye, ni yule na yule, sisi wote. Kwa hiyo ule akikuja na ile trophée ni honneur ya Tanganyika. Malgré si wote tulikuwa Kinshasa, mais tunasema kama msanii wetu alikuwa kule tu représenter
Poa, mlionekana sana kumtenga Tukeli kwenye umati huo. Na hata ukiangalia support kubwa ilikuwa na Dona, ilikuwa inatoka sana kwa Cleopatra Marina na sio kwa Tukeli. Uone pia na nyinyi mlionekana kupandikizwa ubaya upande wa Tukeli.
Vodacom. Selon this tulikuwa nafuata kama ni malezondi ama hapana. Mimi nilijua Vodacom anapaswa kurécupérer kama wakandidati wawili ama watatu. Kwa gisi mimi nilikuwa najua akili yangu fake yenye ilikuwa kichwani mwangu. Parce que nilikuwa nijirenseigner, nilikuwa najua kama ni wakandidati wawili ama watatu. Hivi uliangalia wajanja haikumsoutenir Tukeli. Ukiingia uangalie masapoti ya wajanja kwa Tukeli ilikuwa, kwa Marina ilikuwa, na kwa ancien musicien wetu ilikuwa. Lakini sasa tuangalie bon Vodacom kuko ma gisi mimi nilifata kuko ma qualification yenye ilibeba. Kwanza nilikuwa kugundua nyuma haita mbeba mtu mwenye kwa marié, ile ilikuwa ku Vodacom. Si tunjua tulikuwa tujui, lakini ilikuwa iko finyu. Sawa, mungwa responsabilité ya mke nyumbani na watoto. Vodacom haikumubeba ile, walikuwa wanatuficha, tulikuwa tunajua. Unaona hiyo kitu. Kwa hiyo kwa madifficulté ya wasanii wengine wao wanaenda, lakini wakati Tukeli alijikuta Kinshasa, mimi nilikuwa nazungumza na Tukeli, anajua tulikuwa nazungumza na kitu kilimwangusha Tukeli, anakijua. Les Zapatero tulikuwa tunaongea naye ye peke bo peke banajua balikuwa conscient mavote kisi ilikuwa inaenda, mais kuko maagenda caché yenyewe hatutaipublier, hawezi maana hata ufanye je, bon c'est comme ça.
Okay, tukiachana na swala hilo, kimtazamo wako au Wajanja Classic, mnatazama vipi muungano huo wa Culture Tangi? Kiufupi unaweza kuwaambia Wambea, ukiangalia kamera, mnautazama vipi muungano huo? Je, utaendelea au hautoendelea? Na malengo ni yapi ya Culture Tangi? Ukiangalia kamera, nafikiri Wambea watakuwa wanapata kwa faida zaidi.
Kwa kuangalia vision ya Culture Tang, sijaikataa, ni vision nzuri, si muungano wenye kusimamia wasanii wa nyumbani. Mimi kwa mtazamo wangu sisemi kama hautaendelea, hapana, sababu vision ya mtu inaendana na akili yake na Mwenyezi Mungu amuongoze. Wewe utasema kama kaka Dewilo hawezi kuendelea, wewe ndio Mungu. Waona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapanga maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kuendelea kwa Culture Tang inaendana na mavizio yako kisi batapanga. Soit baanguke, soit ba progresser. Na sisi bakianguka, bakubacheka batabacheka na bakubankuraje batabankuraje. Ni maisha. Maisha mengi si naendaka. Wewe uko unafanya hapa umbea. Kuko benye kukucheka na benye kukusupport. Kwa hiyo ukianguka benye kukucheka wanazidi kukucheka. Na ukiendelea benye kukunga mkono wanasema Dewilo eko na akili. C'est comme ça maisha inaenda.
Kwa hiyo mimi kusema kama Culture Tang haitaendelea, Culture Tang itaendelea, pale sina na position yote, sababu maisha ya mwanadamu inajua Mwenyezi Mungu peke yake.
Poa sana Kawaya Bushiri, tumekusikia kwa mengi zaidi. Niseme shukrani kwa hilo, maana tumekusikia kabisa kiurefu zaidi na umeongea mengi yaliyopo sahihi. Tukiwa wafupi kidogo, ningependa uiangalie kamera, maana nataka kufika sehemu yangu mimi ambapo huwa nauliza ndio au hapana. Hapo sitaki explication yoyote, nataka tu fulani au fulani, ndio au hapana, fulani fulani, au ndio ama hapana. Hapa hamna sehemu ya kusema kwamba ni no ningeongea kidogo, hamna. Kabla sijafika huko, ningependa uiangalie kamera na uambie Wambeya nini haswa mtazamo wa Wajanja Classic kwenye swala la muziki, na yapi maendeleo au yapi ndoto ya Wajanja Classic kwa sasa, na tutegemee nini kwa Wajanja Classic. Ukiangalia kamera kabla sijafika kwenye sehemu yangu hiyo, nafikiri nafasi ni yako uweze kuambia Wambea wenzangu na wa fans pia wa Wajanja Classic. Itakuwa ni vizuri Kawaya Bushiri.
Ndugu mtangazaji, vision ya Wajanja mnaijua ama inajulikana kwa watu wote. Kwanza ni kufaire promouvoir culture ya Tanganyika basani, na ndio maana tulicree sinema. Ile sinema bale ba artiste nabo baoneshe talent yabo. Kwa hiyo pale sijaona ndio ama hapana, lakini Wajanja Classic mission yake secondaire ni kupromouvoir culture ya Tanganyika iende mbele. Wajanja ya kwa kusema itaanguka leo, itaanguka kesho. Wajanja ina ya Kawaya Bushiri persone kusema hapa moral, mais Wajanja ni personne plutôt pardon, Wajanja haina personne physique, ni personne morale. Leo Kawaya atakufa, hakuna mwenkuwa mwenye hawezi kukufa. Wajanja unazokamata wewe na unaenda nayo, mais tu mission ya Wajanja ni kupromouvoir culture ya Tanganyika, ndio mission ya Wajanja. Kusema itaanguka leo, itaanguka kesho, hapana, ile c'est faux et archi faux. Wajanja iko na vision yake, msanii aende mbele, msanii wowote wote, kategori yoyote ya art, akiwa pendre, akiwa kama bakabubu bakange. Hapa sasa mwa baita yeye mwe wenyewe mlisoma zaidi zaidi huko ile mchezo nayo ni art, beko banacheza bakina mama tuko tunabaona movil wapi boko banacheza. Wajanja kipata mbele ba vile itabasoutenir na baende mbele, ndio vision ya Wajanja ile.
Poa sana, sijui tunaweza tukagongea kwanza. Asante sana. Kama nilivyosema, nafika sehemu ya ndio au hapana, oui ou non, fulani au fulani. Naona upo tayari kwa nafasi hii.
Nipo tayari sababu niliitika tukutane.
Philoman ndo msanii pekee sasa hivi wa Janja Classic.
Ndio.
Nani ungependa umsaidi ndani ya Wajanja Classic?
Kwa sasa hakuna.
Hakuna. Vodacom Best of the Best. Marina Tukeli, kimtazamo wako nani ungependa abaki?
Hii swali itakuwa ngumu sababu tukeliwaisha mkata, unataka kusema mimi support nani? Nataka kumsupport mwenyewe balisha mkata. Kwa hiyo mimi tajunga kule mwenyewe kwa anaendelea, ndio mwenyewe mimi tamsupport sababu tukeliwaisha. Ingekuwa sawa vile tukele kwenye competition, ndio ungepaswa kuniuliza hilo swali kati ya Marina na Tukeli ni msapoti nani? Ila Tukeli waisha mtia dekote. Wanataka mimi nimsapoti nani? Na wakati Tukeli waisha mtia pembeni, na kwa sasa Tanganyika iko represente na Marina.
Nimesema ndio au hapana, fulani au fulani. Swali langu ni hivi, Marina Tukeli, wewe kama Kawaya Bushiri wa Janja Classic, ungependa nani akubakie pale au abaki pale sehemu? Basi tu, sijauliza explication yoyote. Nani wewe ungemtamani abaki pale, Marina au Tukeli?
Ndio. Mtangazaji, nadhani nishajibu, ila wewe unataka tu ujue ndio ama hapana. Hiyo itakuwa changamoto. Kwa sasa mwenye kubakia kwenye competition ni Cleopatra Marina. Ila nikirudia mimi kibinafsi nisikuwa mchimvi. Ingekuwa kama wale wawili weko hivi hivi wote wawili kwenye competition, Pardon, kwenye competition ningemchagua Tukeli kimimi kibinafsi, so kujina la wajanja, kujina la Kawaya Bushiri, wangekuwa wote wenye wako wanafukuzana, ningemsapoti Tukeli. Sijui kama utauliza sababu, lakini mimi ningemsapoti Tukeli, ila kwa sasa Tukeli ameshabaki hapa na msapoti Marina.
Swali langu hujalijibu, ndio maana nimesema ndio au hapana, fulani au fulani. Swali langu ni hili: Marina Tukeli, nani ungependa abaki kwenye Vodacom Best of the Best? Ba, mtajie jina, sio kwamba hivi na hivi. Nani ungependa wewe?
Nataka kujibu sasa. Hapa najibu sio kujina la wajanja, najibu kujina ya Kawaya Bushiri personnellement, individuellement. Najibu kujina la Kawaya Bushiri. Sina mchimvi, sina na parti pris. Kimziki mjimbo la Tanganyika, ingekuwa kama Tukeli na Marina beko mu competition bwaba, ningemsapoti Tukeli.
Tunaenda kwenye swali letu nyingine. Sergevich Le Catalan, Trésor Business. Trésor Business ameonekana mtu mkubwa sana.
Porte parole, sema tu porte parole, hapana ameonekana hivi, sema porte parole wa Culture Tango.
Mimi sijasema hivyo. Nimesema ameonekana.
C'est clair, iko publié partout.
Mimi nasema hivi.
Na kumedia tuko tunasikia.
Nimesema hivi. Ameonekana sana kuwa mshawishi wa Kiltirtano. Kinyinyi Wajanja Classic mlikuwa rafiki sana na hao watu. Nani msaliti wa Wajanja Classic? Sergevich Le Catalan, Trésor Business. Hapo nataka jibu tu, maana nimeshakuelewesha. Sergevich Le Catalan, Trésor Business, nani msaliti wa Wajanja Classic?
Hapajakuwa msaliti sababu.
Hapajakuwa msaliti. Sijataka sababu.
Hapajakuwa msaliti. Vile hutaki sababu, hapajakuwa msaliti.
Hapajakuwa msaliti.
Ungeomba sababu, ningekuonyesha sababu. Ila hapajakuwa msaliti wa wajanja pale kati ya wale watu wawili.
Trésor Business ameonekana sana Kiltirtano. Sergevich hajaonekana. Maana kiundani undani hata kama hatujamtoa bado anapinga swala hili.
Na ndio maana niliuliza sababu, ila wewe ulikataa ule sababu.
Poa sana.
Ungenionyesha nionyeshe sababu, ningekuonesha.
Poa sana. Ni studio gani unaipenda sana? One Take.
Wanted Beat ndio studio yangu tangu ilianzaga mpaka leo, sitatoka Wanted.
Ni manager gani ambaye ungependa awe rafiki yako?
Wote management yote ya nyumbani Kalemie, wote wao rafiki yangu, sina shida.
Asante sana kabisa mbea mwenzangu, nafikiri nimefika ukingo sana wa Umbea Kwetu TV. Nafikiri ulikuwa pamoja na sisi na unaendelea kuwa pamoja na sisi. Kabla Bushiri, kabla hatujafika ukingoni, ningependa wape watu wawili tu salamu zako, itakuwa inapendeza zaidi.
Asante ndugu mtangazaji, mimi salamu zangu mbona nionea watu wawili hawezi tosha. Kwanza nashukuru kwa kunipatia ile na fursa ya kusalimia watu wawili. Kwanza ni wasanii wote wa nyumbani hapa Kalemie, na wasalimu na kuwasapoti kwenye kazi zao, wajitume. Watu ni kujituma. Maisha haiko kile kipindi kia Yesu Kristo ya kusema tuombe tu itatoka itatombe du ciel tusaidie. Non, non, c'est pas ça la vie. Ila maisha ni kujituma. Wakati unajituma ndio utapata ce qu'on appelle quelque chose là. Ya pili ni watu ambao wote wanamjua Kawaya Bushiri, kama wajamuonaga leo wanamuona, wanamsikiaga tu, wote na wasalimu. Ila ya tatu tumsapoti Marina kandidati wetu kwa Vodacom Best of the Best, malgré choix yangu ni ya Tukeli, je dis tout haiko ya wajanja yangu. Choix yangu en tant que Kawaya Bushiri ilikuwa ni ya Tukeli, mais tumsapoti Marina ndio kandidati wetu.
Asante sana kabisa. Asante sana kabisa mbea mwenzangu, nafikiri unaendelea kutizama. Shukrani sana kwa wewe ambao uliweza kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe kwenye kamera alikuwa ni Delkis Pro ambaye alikuwa anashikilia kamera. Nilikuwa naye Kawaya Bushiri, president wa Wajanja Classic. Basi nikwambie mimi ni Deulio Kalubula Mtuni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu ama kucomment video zetu. Alamsiki.